Kumpokea Kristo ni jambo moja na kutembea na yeye ni jambo lingine. Amen. Ni kuingiza ndani kabisa. Rooted in what? In Christ. Hii ya Yesu ndio tamu kabisa. Ingiza miguu yako enda, sio ati moja iko kwa Yesu na moja iko sokoni. No way. Ni kuingiza yote. Kile ambacho tunafanya tu ni ya kukaribisha makambi na kuomba ili kesho tuweze kutana kabisa hafla, na Mungu atubarikie katika jina la Yesu. Nikufahamishe mambo mawili matatu tu. La kwanza ni kwamba mchungaji huyu ana tabia zake. Kila mtu anavyo vile ambavyo ana tabia yake, the nature ya kila mtu, na wanasema kwamba hakuna kitu na uwezo wa kufanya juu ya hiyo. Yaani kuna vile mwanadamu aliumbwa ni hivyo alivyo. Unajua elda wangu, naweza kuwa na mke kwa nyumba kanapiga kelele, wengine wanalalamika, lakini wewe unaridhika na yeye, unamuelewa ni mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tabia moja ya mchungaji ni kwamba watu waje kwenye makambi ama wasije, mimi huwa nahubiri na sauti kubwa. Watu wa Mungu, tumekuja kwenye makambi, na makambi is a revival week. Mambo mengi yatakuwa mle ndani. Tutafundisha somo la family life, somo tofauti tofauti. Wazee wangu tafadhali karibuni sana na Mungu awabariki kufika kwenye makambi. Kuna wakati utafikia kwamba unasikia inasisimua, hata kwa kucheka tutacheka, si vibaya, lakini kuna lengo kubwa ambayo imetuleta wiki hili, ambayo ni kumtazamia nani? Yesu Kristo, ili tuweze kukua pamoja naye. Wanasema I will go growing in who? Omba Mungu kwamba siku baada ya siku, hata sermonet ya jioni ya leo peke yake tayari upige hatua kwa Kristo katika jina la Yesu. That is what will make a difference. And tukisema historia za Abunuwasi hapa na tucheke na tuende nyumbani kwamba yule pastor anafurahisha watu, haina maana. Kitu ambacho kitakuwa na maana ni kwamba yale mazungumzo wazee hawa walileta hapa, mwishowe wiki itakapoisha nione kwamba mimi nimepiga hatua. There is a step I've made in life. I'm growing in Christ in Jesus' name. May God bless you in Jesus' name. Sina shida. Unajua Mjaluo kwanza kizungu Mungu alitubarikia. Kiswahili nikaenda nikaboro, Mungu akaniwezesha nikaingia ndani. Hata inachanganya watu wanasema huyu ni Mjaluo kweli anasema Kiswahili hivi. Si unajua huko Kiswahili ni shida. Si hata unajua huko Kiswahili ni shida, ni tabu. Lakini Mungu amenibarikia. Haleluya. Mungu amenibarikia kidogo. Sasa Mungu atubariki katika jina la Yesu. Tuonje stanza wa wimbo moja, nigonge fungu tu la makambi, alafu tuweze kuomba na Mungu atubarikie sana katika jina. Nimefurahi kufika hapa. Wow, inaitwa Kanduyi, sijawahi fika. Wimbo nambari 73. Korista, wakati wowote ukisikia wimbo umetajwa kwa makambi, wewe unasimama tu.
Nakaza mwendo mbinguni
Kaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, niinue juu kwa imani hata mbingu juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Haleluya kanisa. I will go growing in him. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Ketini chini niwape wazo. Watu wa Mungu, ni jambo la maana sana kufika kwenye wiki hili la kipekee. Ni jambo nataka nikukaribishe katika hali ya kipekee kwamba katika makambi haya kuna amani katika jina la Yesu. Katika makambi haya Kuna uwezo wa kukutana na mtu yule ambaye ana uwezo wa kukutendea makuu kuliko mwanadamu yeyote. Huyu ndiye mtu unakuja kukutana na yeye katika makambi. Ndipo kama mgeni wenu, nami nataka nichukue fursa hii nikukaribishe in the introduction kwamba karibia katika makambi. Omba Mungu upate nafasi kwa kila somo ufike, ili tubarikiwe sote pamoja katika jina la Yesu. Nimeyapatilisha mambo ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe. Paul is saying that when I was a child, I thought like a child. Amen. I reasoned like what? By the way, he played like a child. Whatever activities alikuwa anafanya, alifanya kitoto. But the version says, but now I am a man. Lakini sasa nimekuwa mtu mzima. Katika makambi haya tuko katika hatua ya kukua na Kristo. We are going to grow. Growth inajulikana kwamba wazee wangu, mtoto mdogo unapomzalia anaanza kutambaa. By the way, leo watoto ni wa miujiza sana. Watoto wa siku hizi wanatembea, hata wangu nashangaa. Anazaliwa tu hivi majuzi majuzi, miezi 3, miezi 6 hivi mtoto kanaanza kukimbia. Wale wa kitambo, my friend, kuna mtoto alikuwa anachimbiwa shimo, awekwe ndani ndio afanye nini? Uliwahi ona vitu kama hivyo? Haikuwa rahisi mtoto kutembea. Alikuwa anashikwa shikwa na wenzake, anaambiwa ta ta ta, ndio mtoto afanye nini? There is growth, yani kuna hatua katika kukua. Haleluya! Na hivyo mtu anakuwa mtu mzima. Na Paulo anasema kwamba vitu hivyo nilivyofanya, nilikuwa mtoto, fikra zangu nilikuwa mtoto, vile ambavyo niliweza kufanya, I was a child, but now there is a change in life. Watu wa Kanduyi, nataka niwaambieni kuna kukomaa katika Ukristo. Haleluya! When you have grown spiritually, when you have grown spiritually, even the way you do your things change in Jesus' name. Ukikomaa kiroho, na nataka nikwambie mwanakwaya, ukikomaa kiroho, hata kwa uimbaji wako hapa inabadilika katika jina la Yesu. Kwa sababu yani mtu amekomaa, spiritually mature. When an elder of the church amekomaa spiritually, the way analiongoza kanisa inakuwa tofauti katika jina la Yesu. Kuna utoto ya Ukristo ndani yangu, ondoa, nikomae katika jina la Yesu. Wiki hili ni la kukomaa, ndio maana anasema I will go growing. Growing is a continuous tense, sio kitu ambacho anasema kwamba I have grown. We are growing daily. Hallelujah. Tunakuwa kila siku tunakuwa na Kristo. I will go growing in him. Yani Monday kesho tutakuwa na Kristo. Tuesday tunakuwa. Itakapofika Sabato, mwisho wa kelele ya makambi haya, niseme kwamba watu wa Kanduyi tumekuwa katika jina la Yesu. Hallelujah. May God bless you in Jesus name. Mariko ni 10, Mariko ni 6, Mariko ni 6. Ukisoma 50 na 51 karibu ninaomba. Mariko ni 6. Nitashukuru sana. Mariko ni 6, anzia 50 na 51. Anasema hivi.
Nasema hivi, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika.
Ndio.
Mara wakasema nao, akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yesu na wanafunzi wake. Aliwawacha baada ya kulisha watu 5,000. Yesu akawalazimisha wanafunzi wake kupanda kwenye mashua. The other version says that Jesus forced them, aliwalazimisha. Lakini mengine anasema kwamba mara akawaambieni wapande. Lakini the version, ukweli ya mambo ni kwamba aliwalazimisha because one, hawakutaka kumwacha Yesu wakienda peke yao. Hallelujah. But Jesus forced them, akawaambia kwamba lazima mpande kwenye mashua na mfanye nini? Na muende. Walipokuwa kwenye mashua wanaenda huko ndani wakapatwa na shida. Hallelujah. Mawimbi yakaanza kufanya nini? Yakaanza kupiga, yakaanza kupiga, yakaanza kupiga. Ndipo Yesu akaanza kutembea juu ya maji. Ndipo Biblia imeanza verse 50, anasema kwamba walipomuona ghafla walikuwa wameshtuka sana.
Hata wakasema kwamba huyu ni pepo. Haleluya! Lakini Yesu mwenyewe akajitangaza kwao, akasema nyinyi changamkeni, ni mimi, msiogope. Haleluya! Katika makambi hii, my elder, there is somebody ambaye atakuja na mizigo mizito. Kuna mapepo yanampeperusha hapa na pale. Atakutana na mwanaume Yesu, atamwambia sikiza, changamuka. Haleluya, usiogope, maana si Pastor Kiche, ni Yesu yuko katika makambi haya. Atakutana na mahitaji yenu katika jina la Yesu. If there's somebody ambayo ana mizigo mizito, hili ndiyo mahali pazuri pa kuileta wiki hili katika jina la Yesu. Maliza 51.
51 inasema, akapanda mule chomboni,
Ndiyo. Akapanda mle chomboni. Ndiyo.
upepo ukakoma.
Upepo ukafanya nini? Haleluya.
Wakashangaa sana
Wakashangaa sana mioyoni mwao. Watu wa Kanduyi, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mkono hivi niwaone kwa ishara ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo, kesho nitahubiri I will go growing in Christ, receiving Jesus Christ. Day 1. Kipengele hicho nazigawa hivyo, nimezigawa tayari my elder. Mimi niliambiwa nakuja makambi, nikaweka notes kabisa, nikaweka mahubiri, nikatangaza. Kesho is growing in Christ, receiving who? Jambo la kwanza Paulo anaambia Wakolosai kwamba angalieni mlivyompokea Yesu Kristo. The next thing on Tuesday tutaangalia walking in Christ. Ndio anasema kwamba now walk in him. Hallelujah. Tembeeni kwa nani? Nitaeleza makambi hili kwamba mama, kumpokea Kristo ni jambo moja na kutembea na yeye ni jambo lingine. Amen. They are two different things. You receive Christ and then you walk in him in Jesus' name. Paulo anasema kwamba hiyo haitoshi. Ukishatembea na Yesu, you be rooted in Christ. Yaani mizizi yako inaingia ndani. Hiyo ni Wednesday, usikose, usikose. Ni tamu, my elders, Wednesday. Tamu sana. Rooted in what? Yaani kuweka mizizi yako ndani. Unajua kuna ile wakati wanasiasa walikuwa wanasema ndani, ndani, ndani kabisa. Wachana na ile ya wanasiasa. Hii ya Yesu ndio tamu kabisa. Ingiza miguu yako, enda, sio ati moja iko kwa Yesu na moja iko sokoni. No way. Ni kuingiza yote. Na sio tu kuweka juu juu ya maji. Ni kuingiza ndani kabisa. Rooted in what? In Christ. Day 4. That is on Thursday. Anasema kwamba after you are growing and rooted in Christ, be built. Hallelujah. Unajengwa kwa nani? Kwa Kristo. Nitakuwa nazivunja vunja hivyo. My friend, fundi ya ujenzi wanajua kwamba unapojenga hili nyumba unaleta materials tofauti tofauti. Amen. Unaweka hili kipande pale, unaweka ndipo nyumba isimame. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wote wanaojenga, kuna kitu inaitwa foundation. Hiyo ndio inawekwa msingi very strong. Ukitaka kujenga nyumba ghorofa, hata ikienda 22 pale juu, the foundation must be strong. Na ndio nataka nitangaze siku hiyo, nitazungumzia being built in Christ. Tunaweka our foundation strong in Jesus name, na maisha itakuwa vizuri katika jina la Yesu. Haleluya. Siku ya Friday anasema kwamba established in faith. Amen. Hiyo ni mzuri bwana. Yeah. Friday ni mzuri. To be now established in what? When Christians are established in faith, hakuna pepo yoyote ya mafundisho ya uongo inaweza kuondoa kwa SDA. Hautaondoka. By the way, that day I will tell you openly. Hii mambo unaona ya Mackenzie ya Mombasa na hii shida shida yoyote. When you are established in faith, you don't move anyhow. You remain firm and say that nitamsubiri Kristo hapa katika jina la Yesu. Sabato. Sabato. Hiyo napenda sana. Sabato. Baada ya vitu vyote, when all is done, wakati kila kitu kimekwisha, Paulo anaambia kanisa la Kolosai kwamba sasa mshukuruni Mungu, you give thanks to God. Hallelujah. Ndio hiyo ya mwisho, Sabato. Sabato nao Let your life overflow with thanksgiving in Jesus' name. Tusimame tuombe, twende nyumbani. Watu wa Mungu nawapenda sana. Karibuni kwenye makambi. Enda ukaribishe jirani yako. Hili sio chakula ya kukula peke yako. Enda leta maids wanaoishi ndani ya nyumba yako. Enda leta wafanyikazi wanaoishi kwenye compound yako. Enda leta wamama mnaouza nao sokoni. Wale wafanyikazi mkitoka unakuja makambi, you are rushing for the sermon. Don't leave your colleague at work. Mwambie we have a camp meeting. Bwana Yesu asifiwe. Kuja na usiwakaribishe kuja kuona Pastor Kiche. No way. Tell them to come and meet God. And when they come into this gate, they will not leave the same in Jesus' name. Hawatatoka jinsi walivyokuja na kuhakikishia. There is a difference in this camp meeting. May God bless you. May God bless you in Jesus' name. Number 58. Chorister.
Leo ninafikiria nchi nzuri.
Good. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota, sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati, nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie patakatifu mbinguni, asante kwa sababu umeandaa juma hili ili uwepo kati yetu. Mungu wa mbinguni, asante kwa watoto wako ambao wamevumilia tangu asubuhi na jioni hivi wanapotaka kurudi katika majumba zao, Mungu, na wakabidhi mikononi mwako, tukiomba kwamba Kristo, siku ile taji itakavyokuwa vichwani mwa watu wako waliotenda mema, waliohubiri Injili, nasi pia Kristo taji iwemo katika vichwa vyetu. Tunatazamia kuishi na wewe katika ufalme wa mbinguni. Bariki mkutano huu, andaa watoto wako wengine watakaofika katika makambi haya, wengine ambao sio hata washiriki, Mungu, wakuje wakutane na wewe. Utubariki, utufanye tukue na wewe. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu.